Vingi, kwa sababu vyama vingi vilianza wakati yeye akiwa rais. Kwa hiyo credit huwa zinaenda kwa Mwalimu Nyerere of course, lakini pia inatakiwa credit ziende kwa Mwinyi kwa sababu yeye ndo alikuwa rais wakati ule. Na unajua rais wa Tanzania mamlaka alizokuwa nazo kikatiba, kama asingetaka angekuwa mbishi, asingemsikiliza hata Nyerere, ina maana alikuwa na uwezo wa kuzuia vyama vingi. Kwa hiyo credit zake zinaenda hapo kwamba pamoja na mamlaka aliyokuwa nayo kama rais, lakini aliruhusu au alikubali nyakati zishike hatamu.
Okay.
Yeah.
Na unauzungumziaje uongozi wake toka alivyoingia madarakani mpaka sasa na hiki kinachoendelea hivi sasa, maana kwamba wanaendelea kuyaenzi yale ambayo aliyatengeneza au kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa?
Mwinyi atakumbukwa alivyokuwa madarakani kwa mambo kadhaa. Kwanza tunasema Nyerere alileta uhuru wa siasa, wa kisiasa, ile kwamba wanaondoka wazungu, anaondoka gavana, anakuja Nyerere ndo anakuwa waziri mkuu, baadaye anakuwa rais. Lakini Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa, yeye alileta uhuru wa kiuchumi. Alifungua nchi kiuchumi kwa kubadilisha mfumo kutoka mfumo wa uchumi wa kijamaa ambao ulikuwa umeshafeli kuja kwenye uchumi wa soko huru. Aliusimamia, aliintroduce, akausimamia na mpaka leo tunaendelea nao, japokuwa ukiacha mapungufu shenanigans, mapungufu hapa na pale, lakini tunaona kabisa kwamba nchi imekuwa bora ikiwa na mfumo wa soko huru kuliko ilivyokuwa chini ya uchumi wa kijamaa.
Na pengine kitu gani hasa ambacho Watanzania na serikali kwa ujumla vinapaswa kuvichukua kutoka kwa hayati Ali Hassan Mwinyi, hususan katika kuendelea kuimarisha demokrasia kwa hapa Tanzania?
Ni kama hivyo kuruhusu mambo ambayo unaona ni ya msingi, kama alivyoruhusu akiwa rais, akaruhusu chini yake vyama vingi vikaingia, lakini pia kuangalia ukweli kwamba bwana, no matter what, utaratibu au sera za uchumi tulizokuwa nazo toka uhuru au toka wakati wa siasa za ujamaa zimefeli, na yeye bila kuangalia chama chake kinataka nini, kama rais akasimamia na kuistia nchi, kuibadilisha nchi, kuiongoza nchi kutoka kwenye uchumi wa kijamaa kwenda kwenye uchumi wa soko huru kama nilivyosema. Kwa hiyo tutamkumbuka kwa vitu kama hivyo.
Pengine mheshimiwa
Wakati ule nchi ilikuwa imejifunga, hata kwenda Ulaya ilikuwa dili. Kwa sisi ambao umri wetu tunakumbuka kaka zetu wakati huo, ukitaka kwenda Ulaya ni lazima uzamie meli. Yaani hamna njia ile conventional ya kwenda Ulaya. Lakini baada ya Mwinyi tukaanza kuona sasa tunaanza kwenda Ulaya, kwenda Marekani, kwenda Uingereza kwa kupitia ubalozini na kupanda ndege, vitu ambavyo havikuwepo huko nyuma. Kwa hiyo Mwinyi alifungua nchi na akaifungua dunia kwa Tanzania.
Pengine kuna somo gani ambalo ameliacha kwa wanasiasa vijana?
Unyenyekevu, uvumilivu, kwa sababu kwa historia tu ya Mwinyi, kwa nguvu alizokuwa nazo, lakini hauwezi kwenda kwenye rekodi ukakuta kwamba Mwinyi aliteka watu. Huwezi kukuta rekodi kwamba wakati wa Mwinyi tuliokota miili kwenye viroba pale Coco Beach na sehemu zingine. Huwezi kukuta rekodi kwamba wakati wa Mwinyi sijui nani afanya. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa anajua power aliyokuwa nayo, lakini hakuitumia vibaya dhidi ya watu.
Nashukuru sana.
Asante.